Guys, ni Raf, tuko ndani ya The Raf Show na kando yangu hapa hivi niko na warembo wawili. Hello guys, things zimekuwa different kidogo kulingana na vile wakati tunafanya vitu zetu. Hii imekuwa kidogo tofauti, eh. So niko na mrembo fulani hapa anaitwa Faith, si ndio?
Okay.
Anaitwa Faith na Sharon. So mwenye alinicall ni Sharon. Sharon ako hapa. So she's married. Ako na family na alinieleza shida yake, but sasa sijui alipata aje namba yangu, mimi simjui. So unless atatueleza, but before that guys, thank you so much for okay, tuseme 17K subscribers. Tunaelekea 20K. Keep subscribing, share our videos. Tufike hata chwani hii before April hapo hivyo. So Sharon, hebu tueleze manzi, ulipata aje namba yangu? Juu wengi wananicall lakini siwezi jua wanapata namba yangu wapi.
Namba yako niliipata on YouTube. Nilikuwa na search. Hawa watu wenye at least wao huokolea wasee hapa kwa barabara. Yeah, like unaweza pata mtu wako anakucheat na you don't know, like ujui. So nilipata tu kwa YouTube, nilikusearch the ref nikaipata.
Okay. Sawa, unajua mimi lazima tu watu ueleze watu vile wanapata namba yangu. So Sharon hapa alinicall by the way, ako na shida kubwa. So alinicall nikamwomba namba ya Fei, nikampigia pia Fei, ndio maana unaona hapa wawili hivi. But kuna shida yenye yeye anapitia kulingana na vile alinieleza. So Sharon, wewe kama wewe ni shida gani yenye unapitia kati yako na Fei?
Fei hata sifai kumuita Fei. Like this lady, hey, huyu lady, huyu husband snatcher, like this, ha.
Amefanya nini? Husband snatcher my foot. Nilikuibia nini?
Huyu msichana, hiki kisichana nilikisaidia.
Ati kisichana.
Imagine hata I regret calling her my bestie. Like huyu mdem, oh my God, uko right, you're not my bestie.
I am not your bestie. I'm not your bestie.
You don't even deserve to be my bestie. Like wewe na husband snatcher mko the same. Hata sijui hata we husband snatcher ikusuit. Like unakaa tu kisichana tu kiusimama huko. Eh?
Nilikuibia nini?
Like huyu mdem nimemuokolea, tulisoma na yeye kole. Kole kikaenda ushago kina kazi. Nikakitoa ushago na pesa yangu mwenyewe nikamleta Nairobi. Alafu hiki kisichana, kinakuja na kitrust na everything, like everything. Alafu kinanibia mtu.
Aje?
Okay, Rafi ilikuwa hivi. Unaona udem ajui kumaintain mtu wake, unaona? Wewe utatoka utakuwaje tukitoka job unakaa unalala. Mimi napikia mtu wako na nafanya kila kitu na prepare namfulia nguo. Unajua navaanga aje?
He?
Unajua?
Ulipata kama nimemuosha, ulimpata vile yako, unaniambia nini wewe? Kama hujai kuwa na mtu kuanzia college, unaniambia nini mambo na maintenance? Wewe unajua ku maintain nini? Eh?
I know how to maintain someone.
Hey.
Wewe unampikia yangu unajonga vanakula aujui.
My friend.
Wewe ukitoka job unakuja unalala.
Hey.
Ukiamka asubuhi unatoka.
Ma easy goers ndo haukuwa hivyo.
Oh.
Aliona something cheap in you, ndio maana usifikirie ati juu hakuna.
Hakuna kitu ya something cheap.
Hey. Uh-uh.
Mtu wako aliona mimi naweza maintain.
Uh-uh. Hakuna, you have nothing. Hata materials za wife haziwezi kukutoshea wewe.
Sasa uko na materials za wife material.
Si ndio, my friend, niko na material strong.
Uko nazo?
Okay. Tuseme in short huyu amekunyang'anya bwana.
Imagine.
Sijamnyang'anya, nimependwa, nimefanya tu kupendwa. Eh.
Umependwa na nani?
Na bwana, hata si bwanake, mtu wangu.
Kama amempenda, mbona anashinda amenipigia? Mbona ameshinda amenitext? Mbona anapigia mamangu huko kwetu turudiane turudiane? Kama anapendwa, mbona anataka kutolewa kwa nyumba?
Okay.
Mbona ni
Between you na between Sharon na Fei, eh?
Faith.
Mlijua, okay, ulimleta kwako lini?
Nilimleta.
Ulimleta kwako lini?
Kwanzi, nini 2020 ikianza, like akona 1 year kwangu.
Ndio alikuja kwako. Lakini mmesoma na yeye.
Alikuja kwangu. Nimesoma na yeye.
Kwa
Binadamu waonangi usaidizi hawa.
Hata kama tuonangi, bora tumependwa.
Tulifikiria only men are dogs na umbwa mwitu, kumbe pia ladies wao kwa maumba mwitu.
Wapi?
na sasa okay, alianza okay, hizi shida zimetokea lini? Unajua amekuja 2020, sasa hizi tuko 2023. Na hii issue uliniambia, ulinipigia simu jana ukaniambia, mbona ulijua kitambo lakini ukanyamaza ama ndio ulijua juzi juzi?
No. Sasa mimi nilikuwa tu na washuku. Like na washuku hao wadau wawili.
Eh, usitushuku, tunakuanga hivyo.
Nilikuwa tu na washuku hizi ng'ombe mbili, eh?
Ng'ombe.
Ng'ombe moja yenye hata ijui mwelekeo. So hii last year December, unaona? Huyu msichana akaniambia nataka kuenda kuvukia mwaka kwao. Mimi bado mimi ng'ombe anadharau, eh? Nikamtafutia pesa aende kwao.
Na nilikuomba hiyo pesa, nilikuomba hiyo pesa.
Afungulie mwaka huko kwao. Sasa we una mbele wala nyuma. Hauna mbele wala nyuma. Si mimi nikampatia pesa. Siku ikifika akiendi, nashindwa huyu ni naye ni nini? That akasema oh, nitaenda date 1. Date 1 ikifika akiendi.
Na wewe unajua nini ilikuwa inanizuia kuenda? Ulikuwa unajua kweli?
Sasa hii ghasia mimi kuna beshte yangu fulani, Mnasikia? Beshte yangu fulani alikuwa na baby shower. Nikajua hawa leo ni ile siku. Nikawapanga tu, nikawaambia mimi naenda baby shower na nitarudi kesho. Wakaitikia. Mimi venye ilifika kitu saa 5 hivi ya usiku nikaamua kurudi. Ni sikuwapigia simu, si niko na key yangu ya nyumba, nikafungua pole pole. Siacha nipate wasee nini on action. Wasee wanajua venye wananionyesha hapa makumfu.
Wewe unajua vile tulikuwa tunasikia vizuri. Ulikuwa unajua kweli?
Wewe unasema vizuri nini my friend?
Aha.
Unasema vizuri nini? Chunga vitu unakula, labda hiyo kitu ni sumu na ujui.
Na alikwambia ni sumu. Wewe ndio uliweka ikuwe sumu.
Labda ni sumu na ujui. My friend, labda uko na miaka 3 za kuishi. Chunga vitu unakula my friend.
Ah, mi hizo zinishtui.
Sema ushtuki, nataka saa hii ukitoka hapa uende Margaret, Osia Margaret, unasikia?
Mhm.
Enda ukapimwe my friend.
Si ni sawa?
Enda ukapimwe, utajua ujui wewe.
Kwani ndajua nini sijui. Maybe kama ndo ulimpatia.
Utajua ujui. Aujui amekula wangapi kaa wewe.
Acha mkula ngapi kama mimi najua ni mimi peke yangu. Mimi ndo main chick.
My friend, unakufa.
Mimi ndo main chick, hata useme nini, hiyo najua ni wivu.
Ukue main, ukue middle, unakufa wewe.
Si tutaona basi.
Sasa kati yako na wewe, wewe umeoleka na huyo jamaa miaka ngapi labda?
Mimi tumemaliza na huyu jamaa miaka 5. Tuko na hadi mtoto. Imagine.
Mko na mtoto na huyo jamaa. Na huyu ameingilia 2022.
Imagine. Ana destroy marriage.
Marriage gani?
Hata si ingekuwa relationship ka boyfriend na girlfriend.
Hiyo ni kitu naita marriage. Hiyo ni kitu naita marriage.
Sasa sikia venye ananiambia ati hiyo ni kitu inaitwa marriage.
Hiyo ni kitu naita marriage.
Enda ujaribu, kakule, kakule.
Na mbona unasema kwamba akajipime?
Ndaenda kukula kwani?
Kwani una doubt bwanako ama ni nini?
Si ndio obvious, all men are dogs, eh? Alishapata umbwa mwitu. Achana na yeye pia kakulu akakufe huko.
Si wote, yeye si dog, yeye si dog, nampenda hivyo.
Vile amenifanya ndio atakufanya.
Wapi?
Utashangaa. Kwanza wewe hata si rafiki yako atafanyiwa, ni sister yako.
Wapi? Ni nani?
So uliwapata kwa kitanda yako akifanya nini?
Tutaona. Kuna kitu hiyo.
Sex ama walikuwa wanafanya nini?
Si obvious. Si obvious.
So hiyo siku vile ulienda uko na mtoto mdogo. Ulienda na mtoto mdogo huko kwa baby shower ama ulimwacha kwa nyumba?
Si aliniachia nimchungie, kwani anajua kuchunga mtoto?
Hapana, mtoto ni
Alikuachia?
Anajua, aliniachia.
Ungekuwa unajua kuchunga mtoto wewe.
Tutajuaje hata kama alikuwa haendi hiyo baby shower anaenda shughuli yake?
Niende shughuli nikose, ni yangu, it's my own business.
Wewe una cheat bwanako ndio maana yake akafanya hivyo.
Sijai cheat huyu mjinga, sijawahi hata mpatia reason hata moja ya kumcheat. Mimi ni huenda kazi na bado nina submit kila kitu yangu kama as a wife, eh? Plus pia mimi ni hutoa shares zangu za pesa nimelipwa kwa hii nyumba. Hapo mi na cheat. Na cheat.
Tutajuaje kwa ulikuwa unamcheat?
Mi na cheat.
So okay, umekuwa ukiacha tu huyu hakuna kazi ingine anafanya ama ako tu hapo kwako tu?
Nakwambia ni kunguni. Hii ni kunguni. Inaninyonya tu, inaninyonya like kila kitu inaninyonya mimi.
Kunguni gani? Na kunyonya nini? Na kunyonya nini?
Hii ni kunguni, unasikianga kunguni?
Ah, mwezi niambia kitu.
Ni hii.
Na sasa ulimchukua kama mfanyikazi ama rafiki tu akae tu hapo kwa nyumba?
Mfanyikazi mgani?
Nilikuwa nimemchukua.
Mi siwezi kuwa mfanyikazi wa huyu msichana.
Si mimi hata vitu alikuwa anafanya, Yesu alikuwa anafanya kazi za nyumba kunisaidia.
Siwezi.
Sikuwahi mchukua kama mfanyikazi, unasikia? Nilikuwa tu nimemchukua juu hana uwezo, ana job like nikasema acha nimweke hapa. Hata nikisikia job mahali nitamuita, ama mahali mimi nafanya nikisikia kuna a space namuita. Lakini huyu ni nani?
Na mi ni nani?
Huyu ni nani?
Mi ni nani na sijafanya kosa?
Acha wakae hapo.
Kwani kwa mtu kupendwa ni kosa siku hizi?
Ulichukua the right course. Kana hiyo course my friend upate PhD.
Ni sawa, nitapata, bora umeachwa jamani.
Haina shida.
Okay, wewe unafurahia vile huyu ameacha.
Azi, si ati nafurahia. Mimi nimefanya kupendwa, unaona?
Now comes ukaanza kupendana na bwanake.
Okay, at the moment nilikam kwa hao.
After everything.
Ati after everything, everything gani?
After everything I've done for you, mbona ulianza kunifanyia hivi? Hii ndio malipo yenye unafanya.
Okay, mimi nilipendwa, nikaambiwa yeye afanye anything kwa hao, unaona? Yeye si wife material. Na bwanake aliona mimi ni wife material, nampikia, namfulia nguo, nampigia pasi, anajua akitaka kwenda, akitaka kutoka outfit mimi ndo nachagua. Yeye anafanya nini? Yeye anafanya nini?
Hizo outfit anaongelelea, si alizipata? Kuna outfit yenye ameongezea kwa wardrobe ya huyu mwanaume, si alizipata?
Hata kama sijaongezea, mi bora nimependwa. Hiyo si shughuli yangu.
Alizipata kama zimeparara, zilikuwa zinapigwa pasi venye zilikuwa zinapigwa pasi.
Wewe ndio ulikuwa unazipiga? Wewe ndio ulikuwa unazipiga?
Umekuja kwangu 1 year. Usisahau nimekaa kwa hii marriage ilikuwa inaelekea 6 years, my friend.
Tutajua je kama ulikuwa unaita mtu mwingine akufanyie?
Hey. Ulisikia akikwambia nilikuwa niita watu huku kwangu.
Tutajua aje?
Wewe ndio mtu wa kwanza kuita kwangu na regret sana. Sana. Mimi hata sitaki marafiki kama sitaki hata marafiki. Mimi hata heri ningekuwa tu mnyama.
Usitake, usitake. Bora mimi nishapendwa na tunaenda kustart a new life, unabaki ukiwa single.
New life kwa mtu mwenye umepata ameanza kila kitu. New life.
Haina shida, haina shida.
Sikia venye huyu msichana ni mjinga.
Tunaenda kuanza yetu. Tunaenda kuanza yetu. Kwani ni sawa.
Huyu msichana ni mjinga sana ati new life. New life na amepata nyumba imejaa.
Sijakataa mimi ni mjinga. Hata kama imejaa tunaenda kuanzisha yetu mpya.
New life.
Kwani
Okay.
Mkufe na corona huko.
Okay.
ni sawa.
Sawa, okay, vile ulipata hawa wakifanya tabia mbaya ama ngono. Ulichukua mtoto wako? Ulifanya nini next?
Ningewaachia nini hawa? Si heri nichukue tu mtoto wangu hapo.
Na ukatuacha our
So,
Ningeacha nini?
special moment ama?
Ningemwachia nini?
ulienda wapi na ilikuwa late hours?
Ilibidi tu mimi niende kwa sister yangu. Like hata sister yangu ajui hata.
Na tutajuaje kama ulienda kwa sister yako ama ulienda kwa mpango wa kando?
Ndio maana nakwambia my business is my business. Si wewe uliamua kuchagua the other path?
Ndio maana. Na ndio maana yake ukaachwa.
Ndio si uliamua kuchagua the other path?
Haina shida.
Eri mimi niliachwa na niko na kazi. Unasikia? Na bado naweza pata mtu niko na kazi in short. Wewe hauna anything.
Nalikwambia sina, nalikwambia sina, nalikwambia sina.
Akikuacha ni hivyo. Wewe na kwenyu hauna anything. Uko na vitu zenye ulipata. Hizo si zako.
Ni za nani?
Unasikia? Sasa huyu mtu akufe, my friend, hata utamzika.
Kwani unataka kumuua?
Imagine. Imagine hautamzika.
Unataka kumuua?
Nilikwambiaje enda upimwe, enda upimwe, enda upimwe.
Ah, unataka kumuua? Ni sawa, nitaenda kupimwa. Kwani?
Nilikwambia nini? Eh? Mimi ndo nitaitwa kama nini? First wife. Hata wewe si second. Imagine you're just a chick.
First wife my foot.
Eh? Wewe tu ni mtu alikula.
First wife, unakaa tu hiyo first wife kweli.
Eh? Wewe tu ni mtu alikuwa tu anatoa kutu nikiwa away.
Kutu, ungejua design tunafanyanga nayo mama, hata ungeongea.
Oh, please. Hata ufanye kung fu, ufanye nini my friend, that's your own problem.
Wewe ulikuwa unampe nini? Hakuna.
Hiyo si shida yako.
Ndio mtu amue akutokea ende mtu mwingine, hakuna kitu ulikuwa unampea maana.
Hiyo si shida yako.
Hata kasi shida yangu, hakuna kitu ulikuwa unampea maana msichana.
Eh? Hiyo si shida yako.
After wewe kutoka, bwana wako ashakutafuta ama amenyamazia tu?
Amenitafuta kuanzia usiku. Unasikia? Hadi wa saa hii.
Ulitoka hiyo date first tu kwa nyumba ama?
Oh, ningekaa hapo nifanye nini? After hiyo kitu amefanya, unyama hiyo yote. Nilitoka nikaenda kwa sister yangu. Kwanzia hiyo siku amekuwa akinitafuta hadi saa hii nikiwaonyesha simu yangu.
Na alikwambia nakutafuta.
Anani text, analialia hapo kama ujinga.
Imagine the moment anakupigia na kuwa hapo nasema venye msichana ni mjinga, anapigiwa anajibembeleza ati oh, sijui babe nitarudi, oh sijui nini nini.
Oh. Alikwambia alikuja kwa sister yangu?
Hadi saa ngapi? Hakuniambia.
Hakukwambia. Si unaona? Nani anabeba ujinga hapa katikati ya mimi na wewe?
Ah, hizi ni bebe ujinga.
Eh? Nani anabeba ujinga?
Mapenzi ananipea.
Eh?
Ah.
So alikuja usisahau kutafuta.
Anaambia hadi sister yangu anabiega hapo, anapiga hapo magoti kama mjinga. Ati oh please I want my wife back, I want my family back.
Family gani?
Oh.
Alikudanganya hivyo?
Hey.
Wewe kwani yeye wewe bwana anakuambia nini wewe?
Okay. Mimi ananiambia hakuna plans wako nayo na udemu, unasikia? Venye waliachana ni hivyo. Hata kuongea hiyo venye anasema ati anapigiwanga simu. Mimi ndo usema hebu tupigie huyu mjinga, tujaribu tusikie anataka kusema nini, unasikia? Yenye anajigamba hapa ati yo mara sijui nakujiwanga kwetu. Alikukujia lini?
My friend, go ask that idiot of yours.
Lini? Na tunashindanga, unajua tunashindanga na yeye 24/7. Alikukujia lini?
Jua ashakuwa mjinga wako, enda umuulize.
Kabisa na nampenda ni ujinga.
Na nataka sahi kukuambia, enda umkataze, unasikia?
Juu mapenzi ananipenda ni ujinga yake. Nikamkataza aje?
Mwambie mimi na mtoto wake Ryan Asijaribu kutufikiria.
Si usiseme mtoto wake.
Unasikia?
Atakufikiria saa ngapi na mimi niko?
Asijaribu hata kutupigia simu, unasikia?
Atakufikiria saa ngapi na niko mama?
I can manage my own baby, unasikia?
Ha.
Eh? Nilikuwa hadi namlisha yeye huyo mshenzi mwenye unasema ulikuwa unamvalisha, Unasikia?
Ungefanya hata hivyo kitambo. Ni nini umenileta hapa? Hata sijui na waste time ya nini na mtu wangu ananingoja, nimemkeep waiting na waste time ya nini?
So mwambie aje. See you go. Enda.
Umeniweka hapa kwa nini?
Unasema mtu wako, unasema mtu wako na ni mtu wa wenyewe.
Enda. Na nani alikwambia kuja hapa kama mjinga?
Ati mtu wenyewe bwanake saa ngapi?
Unasema bwana huyu na ni mtu wako.
Bwanake wa saa ngapi?
But
What goes around comes around. Mtaona.
Tutaona ikikama round.
Mimi hata siwapati one year. Nawapatia mamiezi ngapi?
Na tutaendelea kuishi hadi tukushangaze mama, tutakushangaza.
Miezi ngapi? Wewe kwanza utapatiwa mimba ya twins.
Ni sawa.
Twins.
Hiyo ni gift.
Utatoka hivi, utaslaidishwa hivi.
Kwani si ni blessing?
Utaslaidishwa hivi na hiyo blessing yako.
Time hapo umeniita hapa juu ya nini?
The ref. Unajua mimi naweza chapa huyu msichana mimi.
Nini?
Unajua mimi naweza gonga huyu
Nini?
tulia, tulia,
msichana mimi. Eh?
Nini?
usimpige, usimpige.
Unaniambia nini wewe?
Wanataka kunipigia nini kusema yako venye uko desperate?
Unajua naweza piga huyu msichana mimi. Eh?
Wewe ndivyo uko desperate unang'ang'ana.
Eh? Desperate my foot.
Oh, na nini?
Unajua mimi naweza piga huyu msichana wewe? Eh?
Usimpige, usimpige, tulia.
Unaniambia nini wewe?
Nini?
Unajua kukua mzazi ni nini wewe?
Mzazi mgani?
Eh?
Kuna mtu alikusukuma uko mzazi na unaacha.
Unajua kukua mzazi ni nini wewe? Hebu sikia huyu msichana.
Hebu kubali kwa single.
Eh? Mimi naweza mpiga shangae mimi.
Kubali kwa single. Si unipige nini?
Eh? Single my foot. Unajua mimi naweza mpiga huyu msichana. Eh?
Usimpige, usimpige. Tulia, tulia.
Mimi naweza piga huyu msichana vibaya sana.
Tuko hapa kusolve maneno, eh? Tuko hapa kusolve maneno.
Ah, hakuna cha maneno nataka hata kusolve sasa.
Sasa
Kwani unataka kumsolvia arudie na mtu, arudie na bwanake mwenye alimwacha ama?
Eh? Ai.
unajua umechukua bwana wenyewe.
Si ati tumechukua bwana wenyewe. Sisi tunapendana, yeye aliachwa, ako desperate anafuatana na sisi ya nini? Mbona amenipigia
Ah.
Si unajua wamekaa 5 years.
nikuja hapa? Hata kama ni 5 years.
Hawajawahi kosana.
Hey.
But wewe umekuja tu kaingilia kwa ndoa ya wenyewe.
Sijaingililia, mi nimependwa. Unajua yeye si wife material.
Hey.
Afanyi nini zake kama wife.
Like
Wewe so unipatie lessons, nipe lessons basi.
huyo bwana ndo anakwambia huyu si wife material. Hiyo miaka yote kwani hakuwa anaona huyu si wife material?
Mimi sijui sasa.
Muulize, muulize. Eh?
Hata tutajuaje kama macho yake imefunguka saa hii?
Muulize. Muulize. Eh?
Ni kama wewe vile uliingia kwa nyumba ndio ulianza kukatia bwanake.
Ni yeye.
Hapana, mimi sikukatia bwanake.
Kila saa anapita mbele ya bwanangu na leso.
Oh my.
Na leso.
Kila saa na leso, na leso. Hiyo ni nini? Hiyo ni nini?
Uko sure?
Mwanaume ni ule ule.
Sasa sitaoga juu napita na leso.
Tunajua, tunajua. My friend, bafu iko kwa room yake.
Sitaoga.
Ni nini anaenda kutumia bafu zenye za hii side nyingine anaenda kufanya? Hiyo ni kufanya nini? Anajaribu kunionyesha? Eh? Eh.
Mimi utaniletea.
So ilikuwa intentions yako ku
Ni intention zake.
Ah, no, it was not my intention by the way. Mimi nilifanya kupendwa. Unaona? Na mtu akipendwa anapendeka.
Alipenda Kenya alikuwa anaona ikipita.
Ati kenye
Hakupendi wewe.
mlikuwa
Wewe hata ni kama anakulipanga wewe.
oh, kwanza
Kupanua tu mguu ndo kazi yako. Hivi tu ndo kazi yako. Hii ndo kazi yako.
hii kupanua mguu ndiye anapenda. Wewe unajua kwanza unaniwestia time sasa nafaa nakuwa nikimpe service.
Ah. Kwenda huko we, huyu msichana ananiambia nini wewe?
Wewe unajua nafaa kumpe service saa hii, ananingojea unaniwestia time.
Huyu msichana ananiambia nini?
Umenitia hapa ya nini?
Huyu msichana ananiambia nini? Unajua mimi naweza kukubomoa wewe.
Umenitia hapa ya nini? Nibomoe.
Mimi naweza
service.
Ona venye unakaa,
kukubomoa wewe.
Tulia.
ona venye unakaa, unakaa tu mtu
Ushangae. Eh?
Tulia.
desperate. Ona venye unakaa, ona venye unakaa.
Naweza mgonga mimi ashangae. Desperate, unajua desperate ni nini?
Unakaa desperate. Ona venye, ona your looks, ona venye navalishwa na ng'ara mama.
Aha. Ah!
Hebu angalia hii hairstyle.
Wewe kutoka juu chini, hii ni jasho yangu.
Jasho yako.
Hii yenye ananiringia hivi.
I don't care so long as nang'ara, nakula, hainusu.
Hii namshuka, Namvalisha kila kitu kuanzia ndani hadi nje. Eh?
Uko sure?
Ndani hadi nje.
I don't care, I don't care so long as mi niko na mtu wangu, niko na bwana wangu.
Watu wajinga, only the fool ones ndio wanakuanga like I don't care.
The one I call my own, my one and only.
Eh? Hapo nje mali kama uko hapo nje na uko na ujinga kaya huyu mwanamke, acha.
Wache nini? Wache nini?
Achana na hiyo upuzi.
Kama mtu amependwa, amependwa mama.
Eh? Pendwa.
Kama nimependwa, nimependwa.
Pendwa.
Angalia, Rafa, hebu angalia tu hizi looks. Angalia tu kuanzia juu hadi chini, alafu muangalie desperate person. Angalia tu.
Sasa unajua
Ndio ujue penye the desperate yake imemfikisha.
Desperate.
hizi looks ni yeye ndo nasema yeye ndo amekuwa
Ati ni
Hizi looks
kibaya.
yeye?
ni mimi nimekuwa nikimvalisha.
Saa ngapi? Saa ngapi?
Hizi looks zenye anasema hapa ati yo niangalie kutoka juu chini.
Saa ngapi? Ha.
Unasikianga kienyeji. Kienyeji Pro Max.
Yeye gani?
Ilikuwa hii.
Hey.
Mnasikianga tu hapo nje kienyeji Pro Max. Ilikuwa hii.
Sasa tukiwekwa hapo nje mimi na wewe, nani ataitwa kienyeji? Nani ataitwa kienyeji?
Sasa kupaka wanja kwa mdomo ndio unafikiria ati uko mrembo. Au yuko?
Niko mrembo ndo maana nilipendwa, uliachwa.
Au yuko, au yuko, au yuko my friend.
Achika mama, achika.
Sasa tukianza
Sasa tuseme vile alitoka nyumbani hakuwa anajua mambo mengi.
Achika.
Hakukuwa anajua mambo mengi. Wewe si unajua tu wasichana wa ushago.
Wewe utajuaje kama nilikuwa nakupima?
Si unajua tu wasichana wa ushago venye uka vile tu uko hadi akili yao maliko imefika. Sasa akakuja hapa Nairobi akaanza kufile Ye ndio jogoo ya estate. Unasikianga jogoo ya estate? Ndio akaanza kufeel hivyo.
Wewe unajua unafuatwa na wanaume wangapi ndio ni decide kukuwa na bwana wako?
Kwa sababu we ni mcheap.
Mwenye mtu unaita bwana wako na si wako ni wangu.
Vitu cheap ndo ziufuatwa.
Ati vitu cheap ndio hufuatwa.
Vitu zinajipeleka tu ndio vitu ziufuatwa.
Vitu hot cake mama, ati zinajipeleka. Ati zinajipeleka.
So umesema amekuwa akipitapita na maleso mbele ya bwana. Kama uko hapo pia wewe ama nini?
Imagine hana hata respect. Unasikia Raf, hana respect. He? Apiti hapo na leso, apiti hapo na kamini skirt, like mdem. He.
So hiyo alikuwa na sasa tuseme, so ni kama alikuwa na seduce bwanako.
I can't even explain.
Mimi sasa okay, Rafi ingekuwa ati mimi ndo nakuja na leso na picha, ako na right ya kunikataza mimi na hivi na hivi na hivi sipendi.
That's the correct word. Raf, nilikataza huyu msichana, nilimuita, mbona unadanganya?
Nini ilikuwa inamzuia? Ha.
Eh? Nilimuita nikamkalisha chini nikamwambia what you are doing is not right. Hii ni marriage ya msee, hii ni nyumba ya wenyewe.
But
Kuna rights kwa nyumba za wenyewe. Like kuvaa, my friend, mimi ndo nafai kuvaa hivyo, si wewe. Eh? Kutoka toka hivi unakuja hivi unapita hivi mara 1 million. Hii ni nyumba yangu.
Sasa kama
Na tuliagree ukiingia hapa nilikuambia, nilikukalisha chini. Eh? Na hii kufuatafuatwa nafuatwa fuatwa. Imagine watu useless boys useless, mtu wa mkokoteni, mtu wa pikipiki, hao ndio watu wana hang out, wanafuata fuata. Unaweza fikiria ni mtu wa Prado, Range Rover, huku ndo anamfuata. Nakwambia only cheap materials attract cheapness.
Okay, Rafa, acha nikwambie.
Ndio hii.
Huyo bwana wangu mwenye alikuwa bwana yake saa hiyo, huyo ni mtu mwenye haoni skati ikipita, unasikia? Sasa kama aliniona kwa na intentions na mimi yenyewe hana kwako, sasa ujipe shughuli mama. Acha
Usijali.
So umesema aoni skati ikipita, si ndio?
story mob. Si ati haoni skati ikipita.
Unaona?
Sasa kama aoni skati kumaanisha bado hata wewe pia utacheza tu hivyo.
Haezi nicheza, haezi.
Kenya aliona ndio ataona.
Wapi venye nimemweka mama, hata huwezi fikia.
Kenya aliona wana. Acha nikwambie my friend, acha sasa nikupatie advice. Unasikia?
Nipe advice yako nisikie.
Labda pia mimi maybe juu all men wakuangi single, labda alikuwa na dem mahali akaniona na akapendezwa na Kenya aliona. The same thing ika happen kwako. So jua huyu si wako, hata sio wangu, ni wa kila mtu huku nje.
Ni wangu. Aki venye nimemweka hata huwezi imagine. Hawezi imagine. Hata akiletwa hapa sasa achague. Mama, mama, mama.
Pia mimi nilimweka vile ulimweka na ukamchukua, si ndio? Congratulations, lakini jua atakuacha.
Haezi.
How about your parents?
Atakuacha.
Parent wako anajua hii story mama?
Parents wangu wanajua. Ilibidi sasa mahali imefikia, it is too much. Like unajua mtu tungekuwa like we are just dating, ingekuwa story tu ya kuishi hapa juu ya hewa. But ni story ya marriage na niko na is like, ni marriage na tumejenga a family juu niko na mtoto wake, kijana wake by the way. So ilibidi niambie my parents like kenye ime happen nini. So my parents wali get so mad, walikuwa hadi wanasema hawataki story zake. Oh, mama huyu kijana, ikabidi waanze kupigia wazazi wangu juu is like obvious walijua aje, si kijana wao aliwaambia. Wanapigia wazazi wangu simu wanawaambia, oh, hey, msichana wake please, ni nini arudi tafadhali, alikuwa our daughter in law, we can't lose her.
Ai. Daughter in law my foot.
Kwa mtu mwenye hata astahili kukua, unaona?
Stahili alikuambia hivyo? Walikuambia hivyo?
Sasa mimi nikawaambia, mamangu na babangu akawaambia hapana. Kijana wenyu yes hajawahi fanya kitu kama hii. Na kitu kama hii yenye amefanya ni kitu mbaya sana. Kwa familia yetu hatujai kuwa na kitu kama hii pia. He? So our daughter haezi risk. Na venye mmekwanga mkiona news hivi ndio watu huanza na kuchinjana na kuuana. Sasa badala achinjwe auliwe juu ya mtu mwingine, kama aliamua kupenda hiyo msichana, apenda huyo msichana. So mimi I go with my parents na plus I go with my own decision.
Kabisa, na mapenzi yetu itaendelea.
Sio aliamua mimi
Raf ndo utake kujua naumwa bado, yani anataka kuingia kwa hiyo marriage bado. Amenileta hapa ya kazi gani?
nilikuwa nimekuleta hapa at least someone somewhere who is struggling with the same same thing ajue hii si mwisho wa maisha.
I was happy na bwanangu, tulikuwa tunafanya vitu zingine za maana. Hiyo ni kukuwa na depression.
My friend, hii ni 2023.
Hiyo ni kukuwa desperate.
Simamia mapenzi ikae na utembee. Hivyo ndo kitu tunafanya.
Ehe, tembeza, wachie wenye mapenzi wafanye mapenzi.
Tutawaachia my friend, tutakuja matangazo yenu tukisikia mlichinjwa, oh, mkachinjwa, oh, mlikufa na depression.
Tuachie. Hautasikia. Hautasikia. Kwanza tunakualika kwa harusi.
Ndio tutakuja kusikia.
Hautasikia mama. Hautasikia.
Harusi fanyeni.
Tunafanya.
Fanyeni tuwaone hata nini huko wedding show. Fanyeni.
Kabisa. Lazima tukupe invitation kuume.
Kwenda. Munipatie, mimi kuumwa nayo siumwi.
So wewe ushajipangia harusi na bado hujaambiwa ama ulishaambiwa?
So unaona, already unakumbuka nikiwaambia the full ones venye wanafikirianga ndio hii.
Azi ni kitu tusha agree. Next month. Next month we are having a wedding, by the way.
Oh, congratulations.
Thank you, thank you.
Oh.
Tuna have wedding next month. Na tulikuwa tumesema lazima pigwe invitation anyongwe kabisa. Ndio tusikie penye atafikia sasa.
Mimi kunyongwa siwezi. Niko na maisha yangu na ya mtoto wangu. As long as mtoto wangu ako na a secure future na ni mimi naimpatia vile nilikuwa nakupatia.
Nani?
Mtu nilipata akiwa na meno zote 32 kwa mdomo na nilikuwa navalisha kila kitu. My friend, siwezi nyongwa.
Ni sawa. Acha sisi tuachie mapenzi.
Siwezi. Kitu ya kukojoa haiwezi nistua mimi, my friend.
Haiwezi kushtua.
Unasikia? Haiwezi.
Haiwezi kushtua. Uko sure?
Haiwezi.
Ha.
Okay. So I think hii mambo inafaa to solve, tujue to come up na solution.
Hapa sioni solution, the ref.
Hakuna solution. Solution ni aniachie bwana wangu.
Sioni solution. Sioni solution hapa.
Atembeze, akanyage kubwa kubwa.
Like imagine tukuje tusameane turudiane. Unasikia the ref? Hataona mwingine afanye the same thing akijua huyu nitalia, nitapiga magoti, nitaenda kwao, atanisamehea. Nani atakufa kwa hii relationship? Si ni mimi nitakufa na ugonjwa? Eh?
Yeah.
Si ni mimi nitakufa na ugonjwa? Juwezi ambia bwanako let us use, tutumie protection. Ataanza zile za aje, ndio my wife, oh nini bla bla, ujinga mingi. Mimi acha niamkie mapenzi ikae, mimi nisimame.
Achia wenyewe ka sisi.
Okay. So thank you so much, so much guys manze. Acha tujaribu vile tutasolve hii maneno. Tunakam tutawaambia vile kutaenda. Acha tuone tu vile tutasolve maneno. So keep subscribing, keep watching. Let's meet in the next video.